Nitakuonyesha jinsi ya kufungua HFM live account. Kwanza uta login kwenye HFM broker, alafu ukishaweza ku login kwenye HFM broker utakutana na muonekano kama huu. Sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye menu. Ukibonyeza kwenye menu utakuja hapa chini kubonyeza walipoandika my wallet. Ukibonyeza walipoandika hapa my wallet, utaona hapa kuna hivi vipengele, hapa kuna wallet, hapa inaonekana hizo wallet zako. Sasa hii ni main wallet, alafu ukija hapa kuna live account. Hapa kwenye live account utaona kuna open trading account. Utaona hapa umeandika open trading account. Kwenye hapa open trading account kuna hii ya kwanza ni Infinity X ambayo ina minimum deposit ni $500, minimum deposit yani kiwango cha chini cha kuweka $500. Alafu speed ni 0.3, commission hakuna, leverage unlimited. Alafu kija kwenye hii superior account, hii superior account hapo ndo unakuta kuna hizi, kuna premium, alafu kuna cent, kuna zero speed. Hii minimum deposit ya zero speed ni $25. Alafu senti hakuna, pro $50 na pro plus $100. Alafu ukija hapa bonus account, minimum deposit ni $50. Sasa hapa sisi tutakuja kufungua kwenye kipengele cha superior account, alafu tutachagua hapa, tuchague ipi? Ngoja tuchague hii premium. Ya, tuchague premium. Minimum deposit hakuna. Tuchague premium. Kwa tutafungua premium live account. Tumeshachagua, alafu tutakuja kubonyeza hapa alipoandika continue. Hii tutaenda kutrade wapi? Tutaenda kutrade kwenye kutumia MetaTrader 5. Kama tunataka MetaTrader 4 tungechagua hapo. Kwa tutaenda kutrade kwa kuweza kutumia MetaTrader 5. Tunafungua premium account, tutaenda kutrade kwa MetaTrader 5. Kwa hiyo utabonyeza hapo continue. Okay. Kwa hapa kuna hivi vipengele vingine inaonyesha hapa currency always chagua USD, leverage na iacha hii. Hapa nasema account nickname, labda naiweka account nickname labda naiweka naita JtraderFx, naita JtraderFx. Alafu password hapa utaweka password, na hii password utaitumia kuweza kulogin kwenye MetaTrader 5. Hakikisha unaweka password ambayo unaikumbuka. Ngoja ni kwa hiyo nitabonyeza open account baada ya kuweka password. Utaona hapa congratulations, your trading account was created successful. Kwa hiyo hapo unaweza kudeposit au kuweza kutransfer funds na ukaanza kuweza kufanya na nikaanza kufanya trading. Kwa mpaka hapa tayari nimeshakwisha kuweza kutengeneza HFM account. Mpaka hapa nishatengeneza HFM account. Okay, thank you.